Gari plate number inasoma KDN 511Z. Hii bendera ukiiona ni bendera ya Kenya na hapo juu kuna bendera ya Young Africans. Sasa huyu anaonekana ni shabiki wa Young Africans ambaye ametokea nchini Kenya. Mimi napiga na story hapa nijue, je, kweli ametoka Kenya ama hii gari ameiazima? Bwana, tuko vizuri?
Niko poa. Naitwa Kibe, nimetokea Mombasa, Kenya. Mimi shabiki wa Yanga kindakindaki.
Bwana, Yanga imekusafirisha na gari yako mpaka Mkwakwani hapa jijini Tanga bwana.
Yaani Kenya tu Tanzania, Tanga.
Bwana, hii mechi ya kimataifa eh?
Kabisa. Yanga ni timu ambayo naikubali. We mwenyewe ukiangalia hamasa, uzalendo upo mwingi, ndio maana pia sisi upande wa kule tunavutiwa na mpira wa Tanzania.
Okay.
Ndio.
Na bwana, mimi nataka nijue mashabiki wa Young Africans na mashabiki wa Simba Sports Club nchini Kenya, wapi wengi ambapo wako wengi?
Hiyo bila kufikiria sana, 80% ya Wakenya ambao wanafuatilia mpira wa Tanzania ni Young Africans.
Ah, bwana wewe.
Young Africans. Ukienda Mombasa, ukijaliwa nafasi, jezi ambayo utaona inavaliwa sana ni ya Young Africans.
Kwa nini Yanga?
Nyekundu nyekundu hakuna.
Yaani kwa nini Yanga yani?
Nadhani kwa sababu ya mashabiki wenyewe wanajitoa. Mashabiki wenyewe wanajitoa. Kwa hivyo pia sisi tunavutiwa. Tunapenda ni unajoin watu ambao pia wakiwa na jambo lao wanajitoa kwa nguvu. Ndio maana niko hapa.
Bana, mashabiki wengi wa Kenya inaonekana mnafuatilia sana mpira wa Ulaya. Kwa nini wewe kimekuvutia kufuatilia mpira wa Tanzania na kuwa shabiki wa Yanga?
Mimi ni Mwafrika bana. Wajua kila mtu kuna jinsi ameweka mawazo yake, lakini kule tunasema we are Africans and Africa is our business. So kitu cha kwanza tuweke Afrika mbele. Ile mipira itusaidii. Umeona? Hata jana hivyo, okay, mimi ni Yanga, lakini pia jana wakati Simba inacheza na Berkane, mimi na support Simba kwa sababu ndio nchi ambayo iko karibu na mimi, na hiyo ina maana ni ishara ya uzalendo. Ina maana wale wakishinda hatufaidike, lakini Simba kidogo watasaidia pia ligi ipande juu na Tanzania ionekane yani hata kimataifa.
Kwa maombi yako jana yalikuwa ni Simba ashinde ile mechi.
Yeah. Hivyo hivyo sema wangeshinda pia wangetusumbua, lakini hivyo hivyo yani uzalendo kidogo inabidi tunauweka mbele.
Uzalendo huko unaumia.
Yaani una support lakini unaumia, unajua pa wakishinda jamaa leo jambo letu Mkwakwani hatutakuwa na amani.
Ukipima ukubwa wa Mashemeji Dabi na dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, unaonaje na utofauti ni upi?
Ile si ardhi na bingu bana. Ile ni ardhi na bingu, huwezi linganisha Mashemeji dabi ya Kenya na Kariakoo dabi ama Mzizima dabi, Dar es Salaam huwezi linganisha. Huku watu wanapenda mpira. Watu wanasupport jambo lao, na sio tu kwenye mpira, hata kwenye mziki. Mziki wa Tanzania unasikika, unaenda mbali.
Kinachofanya sasa hii dabi ya Kariakoo iwe ni juu kuliko dabi ya Mashemeji ni kipi?
Kama nilivyosema ni kuhusu uzalendo na ushabiki. Watu wanapenda Tanzania, watu wanapenda homegrown. Wana consume home products. Si kama kule kidogo tumekuwa brainwashed. Ndio maana tunafuatilia mambo ya nje sana. Ila kwa Tanzania ni kiukweli watu wanapenda kukula cha nyumbani. Kukuza na kukula cha nyumbani. Ndio maana inasababisha mziki wa hapa, mpira, soka ya Tanzania inaenda mbali.
Au nyinyi mmejikita kwenye siasa?
Inaenda. Kule unajua tena bwana. Kule siasa nyingi. Okay, tunasema kuna kauli moja watu wanasema kila Mkenya akizaliwa ni mwanasiasa. Right from birth is a politician. He or she is a politician right from birth.
Okay, lakini tukizungumza game ya leo mzee, unaionaje?
Game ya leo pia sitaki kuweka ushabiki sana. JKT nimeona mechi zao kidogo, wale jamaa wanajituma. Kwa hivyo na mimi kitu napendea Yanga ni kwamba Yanga huwa dharau timu. Na kila game yake anaingia kumaanisha, anaingia kwenda kutafuta ushindi. Hakuna ile kwamba utaona hii ni timu ndogo, haina jina kubwa, hapana. Yanga wakiingia wanaingia kazi. Na ndio maana mimi napenda wanavyojituma, ndio maana mpaka leo mimi nakuwa shabiki wa Yanga. Hata nyumbani Mombasa kule ni Yanga. Nimechukulia na jezi watoto, siku narudi Kenya nawapelekea. Familia yote lazima iwe Yanga.
Bado unavyoongea ongea unaonekana wewe shabiki wa Arsenal.
Ama hapana, hapana, mechi za kule mimi sifuatilii. Nilijaribu Man U kidogo lakini nikaona heartbreaks nyingi sana. Kwa hivyo nikawacha.
Na wewe hutaki hizo shida.
Mimi sitaki hizo shida, nataka huku hata Yanga labda ikitokea mara moja moja, wajua kwenye mpira huwa kuna teleza kidogo, lakini at least najua hii ni timu yangu.
Ninafanya kazi nzuri.
Okay.
Yeah.
Bwana, kipi kinachokuvutia ulivyoingia jiji la Tanga? Kipi kilichokuvutia zaidi?
Jiji la Tanga si unaona mambo hizi tu. Si kama Nairobi bwana, kule ni mbio mbio. Hapa jiji la Tanga mambo hizi, full amani, unatembea ni uko huru, vitu ni affordable, yani gharama pia za hapa kuishi hali yao unaiona. Alafu pia community yenyewe is so welcoming. Yani tuko sawa. Hata yani niko hapa lakini mwenyewe ninaona nimevaa nembo ya Tanzania.
Huru amani.
Hii ni nchi ya mama yangu na naipenda. Ndio maana niko hapa. Mama ni Mbongo we. Ya Mnyaturu, baba ndio Mkenya.
Kama mama ni mbongo na hapa sisi tunaongozwa na mama, una neno gani kwa mama?
Sasa ndio tuko kule kule. Ina maana hapa niko nyumbani. Hapa niko nyumbani.
Bwana, shukrani sana.
Fresh, nashukuru sana.